Yeah, good morning to everybody. Obviously, once again, we're looking forward to our match tomorrow here against Mbeya City. It's important for us to just continue with the momentum that we have put together and challenging, obviously, to keep pressure on the top of the table. Obviously, both teams have different ambitions in this match, be it at different ends of the table, but important that we don't ever underestimate our opposition. However, preparations are going well. We've got a team that are very committed to being successful as a team. Important for us to make sure that tomorrow we execute our game plan. We continue to play the way we want to play as Simba Sports Club, show our identity on the field, and just play in a way that the performance will warrant us getting maximum points. Yeah, as I said, both teams have different ambitions for tomorrow. Obviously, whenever you play a team that's fighting for their survival, it's never easy. But it's important for us that our desire for success has to be higher than our opposition's desire to achieve their objective in the game tomorrow. We obviously want to challenge to win the league. It's a Simba Sports Club or a club that need to be challenging to win a league title. So we've put ourselves in a position that we are there and we are challenging. The responsibility is on us to take one game at a time, to continue winning our matches. We don't have control over what others do in the league, but what we do have control is controlling our situation, and our situation is that we need to win tomorrow. And then obviously after that, we look forward to a semi-final. And then the next league games that are coming up. So yes, a congested period in the league, but we're used to that. We're used to playing every 3 days, so we're comfortable with that. We don't hide away from it. We don't shy away from it. We embrace it. A club like Simba Sports Club should be playing in all competitions and competing for all trophies. So a big game for us, a very important game tomorrow for us to ensure that we continue winning. No, not really. We train on a grass pitch every day. So we're used to playing on grass. We've played a lot of our home matches at JKT Stadium, so which is also grass. So no tactical changes. We've just got to obviously play to the way we've prepared, play to our strengths. And obviously we do always take conditions of pitches into account in terms of maybe here and there one or two subtle changes to how we approach the game. So yeah, no, we're comfortable playing on either turf or on grass. The only current injury concern is Maurice Abraham, so he won't be available for tomorrow, but otherwise everybody else is fine.
Asante sana. Habari ya asubuhi. Natumaini tuko salama. Na sisi pia kama wachezaji wa Simba tuko salama, tumefika Mbeya tuko poa kabisa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea salama. Kwa hiyo leo tutakuwa tuna maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho. Tuna imani tuko salama kabisa kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho.
Swali.
Kwanza najisikia furaha kurudi nyumbani tena japokuwa sipo tena katika nipo kwenye kuipambania timu yangu, lakini furaha itakuwa zaidi endapo tutapata matokeo ya ushindi. Lakini kingine kikubwa sisi kama kocha alivyosema, wachezaji wote wa Simba wanajua nini wanachotakiwa kukifanya katika wakati huu, kwa sababu kile tunachokiangalia sisi kwetu ni matokeo ya ushindi tu, hakuna kingine tunachotakiwa kukifanya katika wakati huu. Kwa hiyo tuna imani kwamba mechi itakuwa ngumu kwa sababu Mbeya City wapo katika wakati mgumu na wapo katika sehemu ambayo ngumu ambao wanatakiwa nao wapate matokeo ya ushindi, lakini sisi kama Simba tumejiandaa vizuri kwa nguvu, kwa kusikiza maelekezo ya mwalimu pamoja na kupambana kwa 100%, tunataka matokeo ya ushindi katika siku ya kesho. Nadhani sisi tangu ligi inaanza, nadhani hata mwalimu alisema hapa, sisi mechi zote zimekuwa ngumu kwetu. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu, lakini tumeweza kufuata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo mechi ishapita, tunaangalia mechi inayofuata ya kesho. Kwa hiyo na wenyewe tunajua pia mechi itakuwa ngumu, lakini pia kikubwa ni sisi kwetu kuendelea kusikiliza mbinu za mwalimu na kuendelea kujiandaa vizuri, kwa sababu tunatarajia kwamba mchezo hautakuwa rahisi hata kidogo. Tunajua mechi itakuwa ngumu, kwa hiyo lazima tujitolee ili kuweza kupata pointi tatu. Kwanza ndugu mwandishi, unatakiwa ujue sisi tunacheza kwa kuangalia mechi zetu, sisi hatumwangalii mpinzani. Kwa nini nimesema hivyo? Nadhani kama umesikiliza mwalimu anachokisema, yeye anataka mechi zake yeye, kama amebakiwa na mechi 10 basi ashinde 10. Kama amebakiwa na mechi 5 aweze kushinda mechi 5. Kwa hiyo yeye mwalimu anatuambia sisi wachezaji tunatakiwa tufuate yeye anachokitaka. Kwa Kwa maana ipi? Kwamba sisi tuangalie sisi mechi zetu kwanza. Kwa hiyo inamaanisha sisi kama tukishinda mechi zetu tano, mengine hayo tutaangalia baadaye, lakini tukisema kwamba tuendelee tuangalie timu pinzani yeye si anacheza vipi, hapana, hiyo itatuathiri sisi. Tunatakiwa tushinde mechi zetu. Hicho ndio kitu cha msingi ambacho tunatakiwa tukifanye sisi kama wachezaji wa